Hello, karibu katika kisa cha Nuhu, na leo tunaangalia Mungu hazuiliwi na wakati. Nuhu hakujenga safina alipokuwa na miaka 100, 200 labda au 300, pengine hata 400, lakini alijenga safina akiwa na miaka 600. Hujachelewa, hujachelewa, nikutie moyo, hujachelewa, wakati utafika. Lakini pia wakati wa Nuhu kulikuwa kuna vijana wengine, kulikuwa kuna vijana wengine wakubwa ambao wana uwezo labda wa kifedha kuzidi Nuhu, na pengine wana nguvu kuzidi Nuhu, na pengine bado wana misuli ya kutosha kufanya ile kazi ambayo Mungu aliweza kumpa Nuhu. Lakini Mungu hakuwatumia hao vijana, alimtumia Nuhu. Nikutie moyo, haujachelewa. Nikutie pia moyo, Mungu hazuiliwi na wakati. Nuhu alikuwa ni mzee, lakini ndio Mungu alimtumia Nuhu. Mungu hazuiliwi na wakati. Jambo lolote linapokuwa katika wakati sahihi hauwezi ukalizuia, na jambo lolote linapokuwa katika wakati usio sahihi hauwezi ukalilazimisha. Hivyo haujachelewa. Nikutie moyo, saa nyingine ulitamani kufanya jambo ukiwa mapema, haujachelewa. Pengine ulitamani upate kazi mapema, haujachelewa. Pengine ulitamani upate mwenzi mapema, haujachelewa. Huenda pengine upate mtoto mapema, haujachelewa. Pengine ulitamani maendeleo ya kupata vitu mbalimbali kwenye maisha yako mapema, iwe ni majengo, iwe ni uwekezaji fulani, haujachelewa. Nuhu alipata mambo makubwa alipokuwa na miaka mingi zaidi, alipokuwa umri umeenda zaidi. Kwa Mungu hakuna cha kuzuia. Haujachelewa, haujachelewa, haujachelewa. Endelea kusubiri wakati wa Bwana. Mungu akubariki. Karibu tena katika mifululizo ya kisa cha Nuhu katika sehemu inayofuata. Mungu awe nawe.